Haleluya. Kumwelewa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Understanding God. Kumwelewa Mungu. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 13 na 14. Naomba mtu mmoja mwenye mic anayejua kusoma kwa ufasaha aweze kuwa ananisomea. Kutoka ile sura ya 10 ya sura ya 3 mstari ule wa 13 na wa 14. Kutoka ile sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 3 mstari wa 13 na wa 14. Ujumbe wangu wa leo ni kumwelewa Mungu. Karibu.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 13 inasema, Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Musa alitokewa na Mungu ambaye hamfahamu, na Mungu akampa maagizo na akamtuma kwenda kuwakomboa wana wa Israeli katika utumwa mgumu kule Misri. Na mtu huyu alikuwa na akili sana, akajua ni tabia ya wanadamu kuwa na maswali, na nikifika kule Misri, hawa Waebrania, hawa Wayahudi wakiniuliza huyo Mungu aliyekutokea ni Mungu yupi huyo? Ni Mungu wa aina gani? Anaitwa nani? Alikuwa anafanana vipi? Nitawajibu nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akawa na kiu na shauku ya kufahamu huyu Mungu anayenituma ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Andika, kumwelewa Mungu ni kuwa na kiu na shauku ya kufunuliwa. Kumwelewa Mungu ni kuwa na kiu na shauku ya kufunuliwa yeye ni nani. Mungu akamwambia Musa, waambie mimi niko ambaye niko, mimi niko amewatuma kwenu, amenituma kwenu. Kwa hiyo huwezi kumwelewa Mungu ikiwa huna shauku ya huyo Mungu aifunue kwako na uweze kumjua kwamba Mungu huyo ni nani. Kwa hiyo ili umuelewe Mungu lazima uwe na maswali unayomuuliza. Andika. Ili umuelewe Mungu katika maagizo anayokupa, jifunze kumuuliza maswali, jifunze kumuuliza. Unapomuuliza na anapojibu, ndipo mnajenga ile bond ya kiuhusiano, ndipo mnajenga ule ushirika kati yako na wewe, kati yako na yeye. Kwa hiyo you have to ask him questions. Lazima uwe na maswali unayomuuliza, kama Musa alivyomuuliza, wewe ni nani? Alikuwa hajamfahamu, hajapata ufunuo, haelewi huyu Mungu aliyetuma ni nani. Kwa hiyo akatamani kumjua, na Mungu hakusita, Mungu hakukataa kujifunua. Alijifunua kwa Musa, akamwambia mimi niko ambaye niko ndiye amekutuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile ilikuwa ni nyakati za Agano la Kale. Andika, katika nyakati zetu za sasa, katika nyakati zetu za sasa, Bwana Yesu anamfunua Mungu kama baba kwetu. Na hichi ndio kitu ukielewe leo vizuri. Katika nyakati zetu za sasa, Bwana Yesu anamfunua Mungu kuwa ni baba, sio kama. Nikisema kama maana yake sio. Bwana Yesu anamfunua Mungu kuwa baba kwetu. Katika nyakati zetu za sasa, Bwana Yesu anamfunua Mungu kuwa baba. Andika baba, maana yake ni chanzo na utoshelevu. Baba maana yake ni chanzo na utoshelevu. Baba maana yake ni chanzo na utoshelevu. Kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, Mungu amefanyika kuwa baba kwako. Kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, Mungu amefanyika kuwa baba kwako, kwa sababu yeye ndiye aliyekuzaa kwa mbegu ya neno isiyoharibika. Kwa hiyo ukizaliwa tu mara ya pili, ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu anafanyika kuwa baba kwako. Kwa watu ambao hawajaokoka, wanamuona Mungu kama Mungu. Ndio maana Yeremia anasema, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo kwa mtu ambaye hajampokea Yesu, anabaki kuwa Mungu kwake. Lakini kwa sisi ambao tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Mungu amefanyika kuwa baba. Sema amen. Sema amen. Kama unasema amen, sema ile ya sauti. Bwana Yesu asifiwe. Amefanyika nani? Baba. Andika. Na kwa kuwa amefanyika baba, maana yake yeye ndiye anayetutunza na kutulea. Na hii sizungumzii kiroho peke yake. Sizungumzii kiroho peke yake. Kwa kuwa amefanyika baba, yeye ndiye anayetutunza na kutulea. Lazima wewe uliyezaliwa mara ya pili uwe na ufahamu kwamba sasa mimi ninaye baba, mimi ninaye baba, na huyu baba ndiye aliyenizaa mara ya pili, na huyu baba ana uwezo wa kunitunza, ana uwezo wa kunilea, ana uwezo wa kunipa ada za watoto wangu, ana uwezo wa kunipa chakula, ana uwezo wa kunipa nyumba ya kuishi, ana uwezo wa kunilinda, ana uwezo huyu baba wa kufanya kila kinachohitajika kufanyika kwenye maisha ya baba na mtoto. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, naelewa vizuri? Amen. Hebu fungua kitabu cha Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6. Tutasoma mstari wa 6, tutaruka kwenda mstari wa 8 na wa 9, tutaruka kwenda mstari wa 14 na wa 15, tutaruka kwenda mstari wa 17 na wa 18, tutaruka kwenda mstari wa 26. Tuanze mstari wa 6 tusome.
Akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Mathayo sura ya 6 mstari wa 6.
bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Maanake Yesu anamtambulisha Mungu kuwa ni baba na anataka, soma mstari wa 8 mpaka wa 9. Wa 8.
Basi Msifanane na hao, maana Baba yenu,
Msifanane na hao wanaomuona Mungu kuwa ni Mungu. Ninyi ambao mmemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, maana yake ni kwamba hatufanani na watu wa ulimwengu, hatufanani na wale ambao hawajampokea Yesu. Sisi tunamuelewa Mungu kuwa ni Baba, wao wanamuelewa Mungu kuwa ni muumbaji peke yake. Wanamuelewa Mungu kwamba ananyesha mvua, ameleta jua, ameleta upepo, ameleta gharika, lakini sisi tunamuelewa Mungu kuwa ni Baba anayetupenda, anayetutunza, anayetujali, anayetutosheleza, anayetujaza kwa mahitaji yetu. Sema amen. Mstari wa 8 na wa 9, sema.
anaendelea kusema, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Andika. Mwelewe Baba, japokuwa anajua mahitaji yako, lakini anataka mahusiano yako katika maombi ili akupe unachohitaji. Mwelewe Baba, japokuwa anajua mahitaji yako, lakini anataka mahusiano yako kwa njia ya maombi ili akupe unachohitaji. Kwa hiyo anasema Baba yenu aliye mbinguni anajua mnachohitaji kabla mjaomba, lakini hawezi kutupa japokuwa anajua tunachohitaji kabla tujaomba. Hawezi kutupa mpaka tumeomba. Kwa nini tuombe ndipo atupe? Na anajua tunachohitaji. Anachotaka pale Baba yetu ni kuwa na mahusiano. Sema amen. Anataka akusikie ukizungumza na yeye. Kwa hiyo mwelewe Baba, japokuwa anajua mahitaji yako, lakini anataka mahusiano yako kwa njia ya maombi ili akupe hayo mahitaji. Kwa hiyo japokuwa anajua mahitaji uliyo nayo, lakini Baba hawezi kukupa hayo mahitaji mpaka amekuona umepiga magoti ukaanza kuzungumza naye. Anachokitaka ni mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nakufundisha kuelewa Mungu kuwa Baba. Sema amen. Kwa sababu mtu mwingine atajiuliza, sasa ikiwa huyu Mungu ambaye ni baba yangu anajua mahitaji yangu, sasa mbona mpaka nimuombe ndo anipe? Wakati wa bustani ya Eden, kabla Adamu hajafanya dhambi, Adamu alikuwa haombi ili Mungu ampe chochote. Biblia inasema Mungu alikuwa ameweka utaratibu wa kumtembelea mtoto wake Adamu katika bustani ya Eden. Kila wakati wa jua kupunga, baba alikuwa anashuka pale, wanaongea. Kwa hiyo Adamu alikuwa haombi ili kumleta Mungu katika maisha yake. Mungu alikuwa anakwenda katika maisha ya Adamu na kusema naye na kuzungumza naye na kumpa mahitaji yake. Baada ya dhambi kuingia, ule uhusiano wetu na Mungu, ule uhusiano wetu na Baba ulikatika. Kwa hiyo uhusiano wetu na yeye unarejeshwa kwa njia ya maombi. Baada ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hawezi kufanya kitu usipoomba. Kwa hiyo kuomba kuko kwa aina nyingi. Anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa maana nyingine ni kwamba ndani ya mawazo yako, kile unachowaza katika ulimwengu wa roho kinageuka kuwa maombi mbele za Baba yako. Chochote unachowaza kinakuwa maombi mbele zake. Maana amesema anaweza kufanya yote kuliko tuyaombayo au tuyawazayo. Kwa maana nyingine, Mungu hajibu maombi peke yake, anajibu mpaka mawazo unayowaza. Tusome mstari wa 14 na wa 15.
Inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala
Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusisitiza kwamba ninyi mlioniamini mimi, huyu Mungu mueleweni kama, mueleweni kuwa yeye nani? Kwa sauti, Kuwa yeye ni nani? Mweleweni kuwa yeye ni nani? Husiane naye kama nani? Baba. Mstari wa 17, 18.
Anaendelea kusema, bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila na Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Kwa hiyo mfungo tunafunga mbele za Baba. Bwana Yesu asifiwe. Sio mbele za malaika, sio mbele za wanadamu. Unafunga mbele za Baba, na Baba aliye sirini atakujaza. Maana yake atakupa kile unachohitaji. Kwa hiyo unahitaji kuambia watu umefunga, unahitaji kufunga ukiwa sirini, na Baba anakuona na kukupa mahitaji yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya maandiko yote nakupa na ushahidi huu. Ukisoma kitabu cha Yohana chote utaona Yesu akimfunua Mungu kama Baba. Hataki tumuone kama Mungu, tumuone kama Baba. Ukipiga magoti sema Baba. Unapoomba mwite Baba. Unapozungumza naye muone ni Baba. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 26 anasema,
Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni.
Mahitaji yenu, aliye na mahitaji yenu ni Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mtu mmoja, Baba wa mbinguni ana mahitaji yako. Mwambie Baba wa mbinguni ana yote unayohitaji. Usiombe wanadamu, muombe Baba yako. Nisikilize, kama huombi, Yesu anasema yale mahitaji yako atawapa ndege, wale ambao wanamtumaini yeye, maana hawapandi wala hawavuni. Kuna watu ambao ni ndege, wao wamekaa tu, wala hawavuni. Kuna watu ambao ni ndege, wao wamekaa tu, wanakula na kunywa kwa sababu wanajua Mungu ni Baba. Na kuna watu ambao wameokoka na wanamuona Mungu ni katili, Mungu ni wa hukumu tu, Mungu ni wa kuteketeza na kuangamiza, Mungu ni mbaya sana. Kwa hiyo hawamuoni kuwa ni Baba, kwa maana hiyo hawapati mahitaji yao. Unamwonaje Mungu baba yako kuwa ni katili, kuwa ni asiyejali? Unaponung'unika kwa habari ya maisha, unapokaa na kuanza kuwaza, mbona maisha yangu ni magumu, ni mabaya, mbona sioni mafanikio, mbona sioni kuinuliwa. Unapowaza hayo manung'uniko ndani ya moyo na unasahau kuchukua hatua ya kumwomba Baba, yaani huchukui muda mrefu kuomba, unachukua muda mrefu kunung'unika, kujiona wewe ni maskini, ni mtu wa hali ya chini, ni mtu duni uliyekataliwa, usiye na msaada. Katika ulimwengu wa roho wa mahusiano yako wewe na Baba, inaonekana unamhukumu baba yako, unamwazia mabaya, unamwambia huwezi kunitunza, wewe hufai, umeleta duniani, umeniokoa, lakini angalia umeniacha, umenitelekeza. Na kwa namna hiyo baba akiona mtoto ambaye anamtukana, anachukua mahitaji ya yule mtoto, anawapa watoto wakavu wanaomheshimu. Ndio maana Yesu anasema pale, wako ndege wa angani, hawalimi wala hawavuni, hawapandi, lakini baba yenu aliyetakiwa kuwatunza ninyi anawatunza hao. Kwa nini? Kwa sababu nyie mmekaa katika manung'uniko. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 15 na wa 16.
Warumi sura ya 8 mstari wa 15 inasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo
Kwa hiyo ukiwa na hofu ya maisha, ukiwa na hofu ya maisha, maana yake una roho ya utumwa bado. Na kwa nini uwe na roho ya utumwa wakati umemwamini Yesu? Nasema hiyo roho iondoke leo katika jina la Yesu. Nasema hiyo roho ikuachie leo katika jina la Yesu.
Anasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba.
Twalia Aba, yaani kwenye maombi yetu tunapolia hatuiti Mungu, tunaita Baba, tunaita Aba, tunaita Baba, tunaita chanzo, tunaita mtoshelezaji, tunaita anaweza kututunza, anaweza kutulea, anaweza kutupa mahitaji yetu. Tunamuita Baba, tunalia Baba, tuko hapa wanao Baba, tunahitaji moja, mbili, tatu. Baba wewe unatutunza Baba, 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 Baba. Sema amen. Hatulii Mungu, tunalia Baba. Ehe.
Roho mwenye kushuhudia,
Wewe Roho mwenyewe. Soma vizuri Biblia.
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Sio watumwa kama Musa. Musa alikuwa mtumishi wa Mungu, hakuwa mwana wa Mungu. Ndio maana Mungu alijifunua kwake kama mimi niko ambaye niko. Hakumwambia mimi baba yako. No. Ila alimwambia mimi ni baba ni Mungu wa baba yako Ibrahim, Isaka na Yakobo. Mimi ni Mungu wa baba yako. Kwa hiyo watu wote wa Agano la Kale alikuwa Mungu kwao. Watu wote waliomwamini Yesu amekuwa baba. Sema amen. Jifunze kuitumia nafasi vizuri. Amekuwa baba. Haleluya. Eneo la kwanza la kumwelewa Mungu kuwa ni baba. Namba mbili, pointi ya pili. Hiyo ilikuwa ni namba moja yote hiyo. Au A au namba moja. Naingia pointi ya pili. Matere kende bosa ya mama. Kora baseka ya mandu le boseke le mondi la kaya monda. Rike malakaseke le monde le bota ya kando. Mita na katendi motu matela bosa ya kando. E rosanda melokotu ya mande liko matuma shanda marusa kaya malabus. Katika jina la Yesu Kristo. Eneo la pili, kumwelewa Mungu wakati anapotaka kutimiza mpango wake aliyokuahidi kwa njia tofauti. Kumwelewa Mungu wakati anapotaka, ambaye ndio baba yako huyo, kutimiza mpango au mapenzi yake kwako kwa njia tofauti tofauti. Kumwelewa Mungu anapotaka kutimiza mpango wake kwako au mapenzi yake kwako kwa njia tofauti tofauti. Ninyi watu wa World Good News Church, ikiwa mtafuatilia mafundisho ambayo Roho Mtakatifu anatupa, mtakuwa watu wa pekee sana hapa Tanzania na mahali popote ambapo mtakuwa mnakwenda. Msije mkawa kama ile mithali ya Kiswahili kwamba kwenye miti hapana wajenzi. Jifunzeni hivi vitu. Ukifika nyumbani, tenga muda, jifunze hivi vitu. Kumwelewa Mungu anapotaka kutimiza mpango au mapenzi yake kwako kwa njia tofauti tofauti. Andika, njia za Mungu au maagizo yake yanaweza kubadilika, lakini wazo la Mungu au mapenzi ya Mungu kwako hayabadiliki. Narudia tena, njia za Mungu za kutimiza kile alichokuahidi zinaweza kubadilika, lakini mpango wake, wazo lake kwako halibadiliki. Njia za Mungu kutimiza kile alichokuahidi zinaweza kubadilika, lakini mpango wa Mungu na wazo la Mungu kwako halibadiliki. Anasema, ninayajua mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za usoni. Wakati Mungu anasema katika kitabu cha Yeremia 29, anajua mawazo anayowazia. Ukisoma mstari wa 4 unaona wale watu walikuwa wametekwa, wanapelekwa utumwani, lakini bado Mungu anawaambia mkifika kwenye ile nchi, jengeni nyumba, oeni wake, pandeni mizabibu, kuleni, jengeni nyumba, Utakieni amani ule mji. Watu wanashangaa, huyu Mungu ambaye alituokoa akatutoa katika nchi ya Misri ya utumwa na akatuweka katika nchi ya Kanaani, na sasa anatupeleka kwenye nchi ya utumwa, tunachukuliwa mateka. Na wakati huo huo anatuambia tukifika kwenye hiyo nchi ya utumwa tujenge nyumba, tupande mizabibu, tuoe wake, tuzae watoto, tuutakie amani. Alafu bado Mungu anakuja kwenye kitabu kile cha Yeremia 29:11 anawaambia pamoja na hayo yote, mpango wangu, wazo langu halijabadilika, ni kuwakusanya mtoke katika mataifa yote mlipokimbilia, mlipotekwa, mrejee katika nchi ya ahadi muweze kuishi hapo. Anasema nayajua mawazo ninayowawazia sio mawazo mabaya, ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za usoni. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, katika kile Mungu alichokuahidi anaweza kutumia njia mbalimbali kuweza kutimiza kile ambacho amekuahidi, lakini wazo lake halibadiliki, mapenzi yake hayabadiliki, isipokuwa njia za kutimiza hicho ambacho Mungu amekuahidi zinaweza kubadilika. Kama unasema amen, sema ya sauti kubwa. Nasema kama unasema amen, sema ya sauti kubwa.
Amen.
Haleluya. Amen. Eneo la tatu, pointi namba 3. Usiwe mgumu kubadilisha msimamo wako wakati Mungu anakupa maelekezo mapya kutoka yale aliyokupa hapo mwanzo. Nafundisha kumwelewa Mungu, kumwelewa Baba. Usiwe mgumu kubadilisha msimamo wako wakati Mungu anakupa maelekezo mapya kutoka yale aliyokupa pale mwanzoni. Nimesema mpango wa Mungu na mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako hayabadiliki, lakini njia za kufikia huo mpango, njia za kufikia hayo mapenzi ya Mungu zinaweza kubadilika. Kwa hiyo eneo la tatu la kumwelewa Mungu ni usiwe mgumu, usiwe mgumu, never be rich, usiwe mgumu kumwelewa Mungu anapobadilisha maelekezo yake, anapokupa maelekezo mapya, anapokupa maagizo mapya kutoka yale aliyokupa pale awali au mwanzoni. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 2 mpaka wa 10. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 2 mpaka wa 10. Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 2 mpaka wa 10. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 2 mpaka wa 10. First Kings chapter 17 verse 2 to 10. Verse number 2 to verse number 10. Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Tusome pale, twende.
Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika.
Wafalme wa Kwanza. Wewe unasoma Samuel wa kwanza?
Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 2 na kuendelea inasema, neno la Bwana likamjia kusema,
Elia.
ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utaunywa maji ya kile kijito.
Utakunywa. Acha kusoma Kijaluo. Utakunywa. Soma Biblia. Itakuwa
Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko.
Unaona Mungu alikuwa anasema na Elia, toka hapo, nenda Kerithi, kijito kinachoikabili Yordani, kakae pale. Nisikilize, utakunywa maji ya hicho kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe. Endelea kusoma.
Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana.
Kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani.
Ndio.
Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi, na mkate na nyama jioni.
Alikuwa amefunga mfungo wa design, wanakula asubuhi na jioni tu. Ni mfungo pia huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akatii ile agizo la mwanzo, akaenda Eliya. Kusudi la Mungu, Eliya akatangaza wivu wa Bwana kule kwenye nchi ya Israeli. Kusudi la Mungu, Eliya aibebe hukumu ya Mungu juu ya nyumba ya Ahabu mfalme ambaye amemuoa Yezebeli na wameleta uharibifu katika taifa la Mungu na unajisi. Lakini ili kutimiza huo mpango wa Mungu kwa nabii Eliya, anamwambia kwanza jitenge, jitenge, nenda Kerith. Pale Kerith kuna maji utakunywa. Pale Kerith nimetuma kunguru watakulisha. Na kunguru wakaja asubuhi wakamletea mkate na nyama, na kunguru wakaja jioni wakamletea mkate na nyama. Eliya katika hali ya maombi amekaa katika uwepo wa Mungu akisubiri maelekezo na maagizo ili aweze kwenda kuitangaza hukumu ya Mungu. Huo ndio mpango wa Mungu, kutangazwa kwa hukumu yake juu ya taifa la Israeli, mvua isinyeshe miaka 3.5, kuwaua manabii wa Baali, kuondoa miungu mingine katika taifa la Israeli. Ndio ilikuwa mapenzi na mpango wa Mungu. Lakini sasa Mungu anatumia njia tofauti kutimiza mpango ule. Soma mstari unaofuata.
Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika.
Unaweza kushangaa kama Mungu ameniambia niende Kerithi, kuna maji kweli, nimeyakuta maji na maji nikawa kunywa, ghafla yamekatika. Huyu ni Mungu kweli? Hivi Mungu akaniagiza kuja huku na akasema utakuta maji na yale maji utakunywa, baada ya muda kijito kimekauka. Ingekuwa ni wewe ungesema ile sauti sio ya Mungu. Mungu hawezi kuniambia niende mahali fulani kuna baraka zangu, alafu ghafla nimekaa pale miaka 3 hizo baraka zangu zimekauka. Huyu sio Mungu. Hawezi kuniambia niende Mwanza nikaanze kazi yake, alafu ghafla baada ya miaka 5 ananiambia hamia Dar es Salaam. Inakuwaje hiyo? Soma mstari unaofuata.
Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa.
Kwa hiyo mipango ya Mungu inabaki pale pale, ila njia za kuitimiza zinaweza kukuhamisha kutoka eneo moja kwenda jingine. Kama unavyoona, huyu mtu aliambiwa nenda Kerithi, lakini baadaye akaambiwa nenda Sarepta. Kwa sababu alijifunza kumwelewa Mungu, alitii. Asingesema umeniambia nikae Sarepta, umeniambia nikae Kerithi, mimi siwezi kutoka. Bwana umesema nikae hapa, mimi siwezi kuhama. Bwana umeniambia nikae hapa. Hakufanya ugumu, alitii. Andika, kila wakati Mungu huja na maelekezo mapya. Jifunze kumwelewa. Kila wakati Mungu huja na maelekezo mapya, jifunze kumwelewa. Eliya alienda Sidoni kule Sarepta, akawa anafanya maombi kule, kwa sababu Sidoni ilikuwa imetawaliwa na miungu na manabii wa Baali wengi. Kwa hiyo ili afanye mazoezi ya kwenda kuwaua manabii wa Baali kule Israeli, lazima akae kwenye mji ambao umetawaliwa na manabii wa Baali na miungu ya Baali, aweze kufanya maombi, aweze kushinda. Mungu alimpeleka mahali ambapo akishinda ndipo anaweza kwenda kuwashinda manabii wa Baali katika taifa lake. Kwa kuna maelekezo ambayo Mungu anaweza kukupa. Leo amekupa kwenye ofisi fulani, kesho anakuhamishia mahali pengine. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna vitu anavijenga ndani yako vinavyosaidia kutimizwa kwa mapenzi yake na mipango yake isiyobadilika. Anaweza kukwambia hata maombi ya kutubu na rehema kwa miezi 3. Ukifika mwezi wa 3 Bwana anabadilisha, anakuambia sasa atakuomba uwepo Usiseme Bwana ulinipa miezi mitatu ya kuomba rehema na kutubu, Bwana umebadilika. Tii sauti ya Mungu. Ni katika mpango wa kutimiza mapenzi yake. Anaweza kukwambia anza kutoa sadaka shilingi 10,000, ndio sadaka yako utakayotoa mwaka huu. Ukifika mwezi wa 6 anabadilika, anasema kuanzia sasa ongeza, wewe unatoa shilingi 20,000 ndio sadaka yako. Usiseme Bwana ilipoingia Januari ulinisemesha kabisa nitoe sadaka shilingi 10,000, lakini sasa unaniambia nitoe 20,000. Huyu ni nani? Ni Mungu. Katika kutimiza mpango wake wa kukubariki na kukuinua, maelekezo yake yanabadilika, lakini mpango wake, mapenzi yake hayabadiliki. Lakini njia zake ili kutimiza mpango wake zinabadilika, ila mawazo yake hayabadiliki, ila zile njia zinaweza kubadilika. Sema amen. Jifunze hiyo kitu ukitaka kumwelewa Mungu unamtumikie. Eliya angekuwa hana ufahamu, asingetoka pale Kerith na angefia pale kwa njaa. Kuna watu wamefungwa kwenye kikazi fulani, huko hapo miaka mingi. Mungu anaposema hama, Mungu anaposema acha hiyo biashara, Mungu anaposema hama huo mtaa, nenda mtaa mwingine, bado umeng'ang'ania pale pale. Ni kweli wakati wa kwanza Mungu alipokuita alikwambia weka biashara yako lango moja. Ukafika lango moja, ukafungua biashara yako pale ya kuuza viatu na nguo. Lakini baada ya miaka mitatu Mungu anakwambia hama lango moja, nenda kaweke biashara yako mjini. Usiseme Bwana ulinitokea ukasema niweke biashara lango moja. Hapana, ili kutimiza mpango wa Mungu wa kukuinua na kukubariki, anaweza kubadilisha maelekezo, lakini mpango wake pale pale. Haleluya. Anaweza kama amekuita kuwa ni fundi, unafanya kazi za ufundi, lakini Mungu akaja na maelekezo mengine, akasema kuanzia sasa ulikuwa Kerith unafanya kazi za ufundi, lakini kuanzia wakati huu na kupeleka Sidoni, Sarepta, utoke kwenye kazi ya ufundi uanze kunitumikia, uwe mtumishi wangu. Mungu aliposema acha kazi unitumikie, ulikuwa ni mpango wa Mungu. Mpango wake wa kwanza uliita kazini, mpango wake ukaja tena kutimiza mapenzi yake, akasema acha ile kazi, njoo nitumikie. Nikasema hapana, Bwana umenisomesha, nimesoma, nimekuwa na degree na nafanya kazi, niko serikalini, nimeajiriwa, siwezi kuacha kazi yangu kwenda kutumikia, kwa sababu huku ndipo ulikonitia. Lakini niliuelewa mpango wa Mungu kwamba ili kutimiza mapenzi yake na kusudi lake ndani ya maisha ya mtu, anaweza kuleta maelekezo mapya wakati wowote, lakini mapenzi yake hayabadiliki, ila njia zake za kutimiza mapenzi yake zinabadilika. Mwelewe Mungu nimtumikie. Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Maanake don't be in a comfort zone. You have to break that comfort zone and come out.
Amen.
Yes. Usifikiri kwamba ukifika mahali unakula na kunywa ndio umefika. Elia alifika pale Kerith, akawa anakunywa maji, anakula asubuhi mkate na nyama, hafanyi kazi. Kunguru anamletea. Jioni mkate na nyama, kunguru anamletea. Usifikiri ukifika mahali pa kula na kunywa ndio umefika. Bado lipo kusudi la Mungu linaweza kukutoa mahali pamoja kwenda pengine. Linaweza kukuhamisha kutoka eneo moja kwenda jingine. Na sijui kunguru alikuwa anabebaje ule mkate kwenye mdomo na nyama, na kunguru apigi mswaki na anamletea nabii na anakula. Maana yake nini? Hata wachafu, watu wachafu wanaweza kukubariki.
Mungu anaweza kaamuru kipindi cha watu wasiookoka ambao ni kunguru, hata wachawi wakakuletea chakula kwa kipindi fulani. Sio kasema huyu mtu ni mchafu namfahamu. Mungu anaweza kufanya hivyo. Haya, nyumba ya mjane hatuendi kula. Nyumba ya mjane huwa tunakwenda kupeleka msaada. Lakini Elia Mungu alimtuma, nenda kwa mjane yuko Sarepta, utakaa hapo na utakula. Wewe ungesema Bwana hapana, neno lako linasema kwa mjane napeleka msaada. Nawezaje kwenda kula kwa mjane? Huyu sio Mungu, huyu sio sauti ya Mungu, shindwa. Wewe sauti ya shetani, toka katika jina la Yesu. Lakini Elia alijua sauti ya Mungu, alikuwa anaielewa, akaenda kwa mjane. Akamtesti kwa Mungu, akamwambia, mama, hebu niletee maji kidogo nini? Mama akana kidogo kabisa, njoo, njoo, njoo. Usilete maji, tulete na chakula. Mama akamwambia, bwana, mimi na chakula kidogo tu hapa, nataka nipike nile na mwanangu tufe, maana mvua hamna. Akasema, wewe nipikie mimi kwanza. Habari ya wewe na mwanao acha, nipikie nabii kwanza nile. Alafu huo unga utapungua wala mafuta yatakwisha. Mama akaisikiliza ile sauti, akasema huyu ni roho wa Mungu. Akatii, akatengeneza mkate, akamtengea Elia. Elia akala mbele ya macho yao bila kuwakaribisha. Bila kuwakaribisha. Yeye na mtoto wake wanamwangalia anakula.
Amen, amen, amen.
Elia alikuwa na tabia kwa uchoyo. Utakaona pale kwa mwanamke mjane alikuwa na uchoyo. Utaona wakati anataka kuachia upako anakataa, anasema mpaka unione. Yule Elisha akifuata anamwambia subiri hapo. Akaa hapa anaenda Yordani na anaelekea huko. Alikuwa hataki kuachilia kitu alichonacho kwa watu. Wewe nikija nyumbani kwako pale nikwambia nipikie mimi chakula ulichonacho hicho, alafu nakwambia leta hapa nakula, na wewe umekaa hapo unaangalia chakula changu na kinaliwa, ndio hichi chakula kimebaki. Yule mama akatii, baadaye akashangaa ule unga uko pale pale, mafuta yako pale pale. Akajua huyu ni nabii wa Mungu. Hata kama una kitu kidogo, jifunze kutoa. Kutoa sio kuwa na kingi. Kutoa ni kuelewa. Napofanya hivyo, kile kidogo nilicho nacho hakipungui. Ni Mungu alimsaidia mwanamke kwa sababu alishamuandaa kabla hajamtuma Elia kwenda Sarepta, alishamwandaa yule mwanamke katika moyo wake. Nje ya hapo yule mama asingekubali. Angeona huyu nabii wa namna gani? Nabii gani anayetaka kuja kula nyumba za wajane? Soma Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Inasema, siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu.
Bwana Yesu asifiwe. Nasema na mtu mmoja hapa. Mungu anamtokea Isaya nabii, anamwambia nenda ukamwambie Hezekia mfalme atengeneze mambo ya nyumba yake kwa sababu atakufa.
Na Isaya nabii anamtii Mungu, anaenda anaambia mfalme, Bwana amenituma, utakufa. Lakini kabla hujafa amesema tengeneza mambo ya nyumba yako, weka vizuri familia, omba msamaha mke wako, kuna mambo ulikosea, tengeneza mji wako, panga urithi kila kitu, panga mfalme atakayekufuatia wakati wa watoto wako, weka kila kitu, unaenda kufa. Alafu Mungu huyo huyo anamtokea Isaya tena, anamwambia rudi, mwambie hata kufa. Ingekuwa ni ungesema siendi. Ungesema huwezi kutuma mara mbili mbili bwana. Umeshaniambia niambia atakufa, alafu wewe ni mfalme kabisa, umenituma nikamwambia atakufa, alafu nirudi nikamwambia hafi. Ataona nilikuwa namchezea akili, ataona nilikuwa namtisha. Lakini Isaya kwa sababu alikuwa anamuelewa Mungu wake kwamba anaweza kubadilisha njia zake, lakini mpango wake haubadiliki. Mpango wa Mungu ni upi? Alimwambia Daudi, ikiwa wanao watalishika neno langu nililowaamuru, wasiniasi maelekezo yangu, hutakosa mtu wa kuketi katika kiti cha enzi cha Israeli. Na Hezekia amekuja kama mjukuu wa Daudi, ameketi kwenye kiti cha enzi cha Israeli. Na sasa kuna tatizo limetokea na mbingu inataka kumfuta, lakini mpango wa Mungu ni Daudi apate mtu wa kuketi kwenye kiti cha enzi cha Israeli. Mungu anakumbuka mpango wake, anabadilisha njia zake. Funga vitabu vyako. Nyie mliokuja leo njoo. Ninyi ambao mmefika siku ya leo njooni hapa mbele. Karibu mbele, karibu mbele. Wewe ukuja kwa Yesu, njoo. Ni wakati wa kuhudumiwa. Nataka umwamini Yesu na Roho Mtakatifu anatamani kukuhudumia. Usiogope, niangalie mimi. Simama hapo. Karibu, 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 karibu. Haya mambo niliyoyasema, Mungu kuwa baba yako, hayawezi kutimia kwako ikiwa hujamwamini Yesu. Amen. Ni lazima kwanza Yesu aingie ndani ya maisha yako ili huyu Mungu tunayemsema huyu abadilike na kuwa baba kwako. Na utakapomwamini Yesu sasa hivi hapa, kuna nguvu ya Mungu itakuja juu yako. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, kuna nguvu ya Mungu itaachiliwa. Kama ulikuwa umefungwa na kifungo chochote, kitakuachia hapa mbele ya madhabahu ya Mungu. Amen. Utafunguliwa na kuwa huru na utaondoka ukiwa huru kabisa. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako miwili juu. Peana nafasi. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe dhambi zangu. Toa sauti, naomba unisamehe dhambi zangu. Bwana Yesu, nioshe kwa damu yako. Nitakase kwa damu yako. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu. Karibu ndani ya moyo wangu. Ufanye makao ndani yangu. Uwe Bwana na kiongozi wa maisha yangu kuanzia leo. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu. Karibu ndani yangu. Uwe kiongozi mkuu wa safari ya maisha yangu katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kunizaa mara ya pili. Asante Bwana Yesu katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Roho za uharibifu toka kwa jina la Yesu. Huyu kijana awe huru kuanzia leo. Roho Mtakatifu, neema yako ya wokovu ikadumu, mpe kipawa chako katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Kwa hiyo roho ya kuzimu toka kwa jina la Yesu. Toka ndani yake. Kila roho, kila pando lisilopandwa na Baba yako wa mbinguni tunaling'oa sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ninaamuru kuanzia leo kila nira iliyokuwa imeyafunga maisha yake ikaharibike, ikaharibike, ikaharibike in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Uzima ukaingia ndani yake katika jina la Yesu. Uzima ukaingia ndani yake katika jina la Yesu. Kila nira, vifungo vikafunguliwe sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu tawala maisha yake. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. Neema ya Kristo ikazidi juu yake. Bwana Yesu, neema yako ikazidi juu ya huyu binti katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. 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 Unaitwa nani? Steven. Umetokea wapi? Nyakato. Mshangilieni Steven wa Nyakato. Mwingine nani? Nani? Madam? Ah, Madam Amy. Okay. Wow. Na wewe unaitwa nani? Umetokea wapi? Ilemela. Wow, hongera sana Daudi. Na wewe unaitwa nani binti? Janet, umetokea wapi? Ilunya. Mshangilieni Janet. Na wewe? Maria. Mary. Umetokea wapi Mary? Ilemela. Mshangilieni Mary. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Hao ambao wanaandika naona hawajielewi. Wanachukua maneno ya watu. Umeshaandika? Mary, karibu sana. Yesu anakupenda. Baada ya ibada nitawaona kwa dakika chache. Amen. Janet, Yesu anakupenda. Mzee, Yesu anakupenda sana. Steven, Yesu anakupenda sana. Amen. Mungu awabariki sana. Shangilieni Bwana Yesu kwa ajili yao. Simama tuombe. Sema: Baba, katika jina la Yesu, nipe neema ya kukuelewa e Bwana. Macho ya moyo wangu yakatiwe nuru, niweze kukuelewa wewe, nikafunuliwe kama ulivyomfunulia Musa ya kwamba wewe ni niko ambaye niko, na siku za leo umejifunua kwangu kuwa wewe ni Baba. Baba, nakuita Baba, nakuita Baba, ninakushukuru kwa kuwa leo nimekuelewa ya kwamba wewe ni Baba katika maisha yangu. Wewe ni Baba, wewe ni Baba unayenipa mahitaji yangu. Wewe ni Baba uliye chanzo cha baraka yangu. Wewe ni Baba uliye chanzo cha riziki yangu. Baba, ninakushukuru. Baba, nasema asante. Baba, nasema asante katika jina la Yesu. Asante kwa kujifunua katika maisha yangu katika jina la Yesu. Sema: Baba, katika jina la Yesu, nipe kukuelewa wakati unaponipa maelekezo mapya, nisibaki na yale ya zamani, Nisiwe mgumu, nipe kuyazingatia maelekezo unipayo kila iitwapo leo, ili kutimiza mpango wako, kusudi lako, mapenzi yako katika maisha yako. Ee Bwana, nipe kuzingatia maelekezo yako unipayo kila itwapo leo, kila itwapo leo, kila itwapo leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, nipe kuzingatia maelekezo mapya unipayo kila itwapo leo, katika jina la Yesu. Omba, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana,
Katika jina la Yesu Kristo, Baba, tupe neema, macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, e Bwana. Tupe macho ya mioyo yetu kutiwa nuru, e Bwana, sawasawa na fundisho lako. Wakati tuwezeshe Bwana, tukapate kufunuliwa, e Bwana, ya kwamba wewe ndiye baba yetu, ya kwamba wewe ndiye tumaini letu, wewe ndiye jawabu la maombi yetu, e Bwana. Haja ya mioyo yetu Bwana unazijua hata kabla hatujakuomba, maana unayajua mawazo yetu. Baba, unatuwazia mawazo ya amani. Tupe neema, e Bwana, kujua.
omba, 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 toa sauti yako, omba.
Tupe neema Bwana, tupe nguvu zako. Rabakabakata ribosentebota ribotekete riboseketeyaba ribatekebota. Tuwezeshe Bwana, tujue maelekezo yako, tuelewe maelekezo yako, tuzingatie maelekezo kila wakati. Bwana, unaposema na sisi kwa maelekezo mapya, tupe Bwana kutembea sawasawa na maagizo na maelekezo yako, ili kuingia katika ule mpango wa mapenzi yako unaotuwazia kwenye maisha yetu, kwenye ndoa zetu, kwenye familia zetu, kwenye kazi, kwenye wito utumishi wetu Bwana, katika jina la Yesu tupe hiyo neema Bwana, tupe kujua Bwana mapenzi yako makamilifu, tupe kutii sawasawa na sauti yako kwetu, tupe kutii sawasawa na maagizo na maelekezo yako Bwana, kila nyakati, kila wakati. Bwana, uwe pamoja nasi, nasi tutege sikio kusikiza wewe Bwana kwa ukamilifu wote kila aina ya maelekezo katika maisha yetu. Tupe kuchukua hatua e Bwana, tupe ule ujasiri wa kufanya kile unachotuagiza, wa kufuatisha maelekezo e Bwana. Tutembee sawasawa na neno lako katika jina la Yesu. Tuagize Bwana kwa sauti ya upole, kwa sauti ya wazi, katika jina la Yesu.
Haleluya. Inua mikono yako, sema: Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana Yesu kwa kunipa neema ya kukufahamu. Roho Mtakatifu nipe kutii, Roho Mtakatifu nipe kutii maagizo unayoniagiza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, amen. Karibu uketi. Mama Wilunya, njoo. Leo nimemwona huyu mama. Shangilie Bwana Yesu. Huyu mama wakati anakuja pale kwenye mkutano alikuwa na tatizo la miguu na titi. Titi, njoo. Sasa hivi unaendeleaje?
Namshukuru Mungu nimeshapona, naendelea vizuri na naendelea kutoa ushuhuda kwa wenzangu, naona wanazidi kunifuata hapo.
Haleluya. Titi lilikuwa ni titi lipi? Lilikuwa lina shida gani?
Nilikuwa ninatoa kama miale hivi yani. Kuna mtu na nilienda kwa nesi akaniambia ninaashiria kama kansa.
Lakini sasa hivi
Nimepona yenyewe.
wow, mpigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Yesu anaponya.
Hallelujah.
Alipokuja pale kwenye mkutano alikuwa na shida ya titi na miguu. Sasa hivi miguu imepona na titi waliosema ile ni kansa, ilikuwa inaashiria kansa. Bwana Yesu ameifuta, sema amen.
Amen. Hallelujah. Amen.
Mkamate Yesu vizuri mama. Shangilie Bwana Yesu.
Amen.
Nimemwona Mungu akinitumia kwa neema kuponya magonjwa mbalimbali kwa jina la Yesu. Kuponya kansa, kuponya ukimwi. Wengine hawaamini, lakini watu wamepona ukimwi. Watu wamepona kansa.
Amen. Amen.
Watu wamepona magonjwa magumu. Kwa sababu anayeponya ni Bwana Yesu, sio mwanadamu.
Amen. Amen.
Sasa hivi amefurahi. Na mahali popote unapotufuatilia, ukiwa na kansa, ukiwa na sukari, ukiwa na presha, ukiwa na utasa, ukiwa na ukimwi, ukiwa na ugonjwa aina yoyote ile, natangaza katika Jina la Yesu, hiyo roho ya huo ugonjwa inakuachia, iwe kwenye mfumo wa damu au kwenye mfumo wa moyo au kwenye mfumo wa kupumua, katika jina la Yesu, hiyo roho ya ugonjwa inakuachia katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Ikiwa ni maradhi ya tumbo yanapona sasa, ikiwa ni maradhi ya miguu yanapona sasa, ikiwa ni tezi dume, hiyo tezi dume inayeyuka sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Ikiwa ni uvimbe, huo uvimbe unayeyuka sasa katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Amen. Hallelujah. Amen.
Huo uvimbe unatoweka sasa katika jina la Yesu.
Amen.
Huo uvimbe unatoweka kwa damu ya Yesu, unatoweka kwa jina la Yesu. Haya magonjwa yanaachia mwili wako, maumivu yote ulio nayo katika kichwa, mgongo, misuli yanaachia sasa hivi katika jina la Yesu na Mungu aliye hai.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Baba, tunakushukuru kwa uponyaji.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen. Basi Mungu akubariki ulipokuwa unatufuatilia.
Amen.
Mungu akubariki sana na neema ya Bwana Yesu pamoja nao.
Amen.
Endelea kufuatilia channel yetu ya World Good News Church. Subscribe kama bado hujafanya hivyo, na bonyeza ile alama ya kengele ili uweze kupata kila taarifa mpya inapokuwepo. Na neema ya Kristo iwe juu yako. Tunapatikana Mwanza, na neema ya Kristo iwe juu yako katika jina la Yesu. Amen.
Amen.